Angalia. Tumia nini? Tumia kijiko. Au sio?
Kuna ice cream, kuna kitu gani?
Ice cream.
Ruksa kula au sio kipindi hichi?
Naam. Umelipia dola 5,000.
Daktari.
Mwaka jana nilishambuliwa sana mwaka jana.
Kama VIP hajatoa.
Sijachukua video.
Ah, smiling. Okay. Shukran.
Tena yule nani ya kusema nataka kumleta wife mwakani. Kwa hiyo
Mimi nimewatumia jamaa, nawaambia tafuteni pesa sasa. Mkija hija mje VIP.
Sema basi kidogo.
Na yes, vijana wazee tafuteni pesa ili mtakapokuja hija na Mother Care Istiqama mje VIP, ndipo mtakapo enjoy hija yenu.
No problem, no problem. I'm forgetting. You are welcome. No.
Sema kwa chumbani kwetu anasema.
Mzee, kama mzee.
Kuna ice cream hapa na chocolate, wasije wakafika kule wakaanza kutuona wakafikiri tumechukua kutoka Dar es Salaam. Maana pale kuna Dar es Salaam Tours zimeandikwa.
Ya Rabbi.
Sasa wasije kaona tumekuja na ice cream, iko hapa hapa inapatikana.
Hivi unachukua unaenda. Mimi yangu nitataka baadaye.
Alhamdulillah, tumefika katika Mina na alhamdulillah tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumeweza kudiriki kuswali sala ya adhuhuri kwa jamaa. Mimi nafikiria cha msingi sasa msikiti tunao karibu. Kwa vile msikiti tunao karibu, tukitoka tu kwenye hema letu tunaingia msikitini. Kiujumla manake sisi ndo wenyeji wa msikiti. Lakini hatutakiwi kuuhodhi kama anavyofanya wenzetu. Sisi tutautumia kwa kuswali, tukimaliza kuswali tutarudi katika hema letu. Tumekuta kuna mtu ambaye kwamba ana sifa za kuwa imamu anaweza kuswalisha, tutampisha ataswalisha, si vibaya. Hakuna basi tutaingia tutaswali kuokoa wakati ili tupate kuendelea na mambo mengineyo. Lakini kuna changamoto moja ambayo inabidi tuistahimili. Hatuko peke yetu, na kuna watu ambao kwamba ustahamilivu wao kwa mujibu wa maumbile yao na utamaduni wao basi ni mdogo. Hatuwezi kuwalaumu sana kwa sababu ni tabia ambayo kwamba tunaijua. Huwezi ukamkuta, na siku utakayomkuta kwamba ana ustahimilivu utashangaa, utajiuliza huyu kweli anatoka kule? Sasa asante. Sasa nafikiria la umuhimu zaidi ni ustahimilivu. Leo kilichojitokeza pale tulipoingia wakati wa kuswali, yule bwana ambaye kwamba nilikuwa na Sheikh Masudi, tukasema kutokana na mazingira bora tusikae kitako, kwa sababu kila anayekuja inaonekana hapa hapana mwenyeji sasa hivi. Kwa kila anayekuja hajui afanye nini, bora tuinuke tushauriane na wenzetu kwamba tuadhini, tutimu, tusali. Kainuka nikamfuata yule bwana mrefu yule alikuwa amesimama naye, nikazungumza naye, akasema kweli acha tusalini kwa pamoja, paadhiniwe alafu atimiwe. Nikamuuliza mnaye imamu? Akaniambia imamu kwa sasa hivi bora tusalishe wewe. Nikamwambia sawa. Nikaadhini. Kwa bahati akatokezea yule shehe wao, yule bwana mtu mzima aliyetusalisha. Akaniambia yupo, akamwita yule bwana. Yule bwana akaja kusali. Sasa yule aliyesimama naye, yeye inaonekana kwamba ni mara yake ya kwanza na kile bwana.
Sasa anachukulia experience ya safarini walipotoka kutoka Madina kuja zao Maka, kwamba yeye fikra zake kwamba tutaswali mbili alafu baadaye tutachanganya tutaswali tena mbili. Kwa ndio maana ile instruction ambayo kwamba ametoa, lakini mimi nashukuru watu wa mwanzo kuikataa mlikuwa nyinyi. Watu wa mwanzo kuikataa, hata hivyo sivyo mlikuwa nyinyi. Na hata yule shekha akamwambia tunaswali adhuhuri kwanza mbili, alafu baadaye ukifika muda wa alasiri tutakuja kuswali mbili. Kwa hiyo tukaenda vizuri. Na mwisho pale yule shekhe alimwambia yule kwamba ainuke atangaze, awatangazie watu ili lisije likatokezea tatizo jingine wakati mwingine, kwamba swala ya alfajiri tutaswali rakaa mbili, adhuhuri mbili, alasiri mbili, magharibi tatu, isha mbili, na swala zote kila swala tutaiswali kwa wakati wake. Lakini hata hilo halikuwahi kufanyika, inaomba dua wenye msikiti wao wameingia hawana subira, hata pale wapishwe waswali. Tena kuswali yenyewe si labda swali tahajjud rakaa mbili tu ambazo muda wake ni mchache. Je, subiri watu wale wakamaliza wakainuka mkaingia na nyinyi, ndio staarabu. Lakini hawakuwa na utaratibu huo. Wanafikiria tuwe na subira. Lakini msikiti tunaweza tukautumia, na bahati nzuri katika neema ambayo kwamba ya kushukuriwa, tuzidi kushukuriwa kwamba msikiti upo. Kwa hivyo hata usiku kama uko wazi, manake mtu unatoka tunakwenda zako msikitini, unakaa humo, unaswali, unasoma, una nini, una shida yoyote. Lakini Sheikh Omar tulipokwenda kwa wanawake kule kazungumza kitu muhimu vile vile. Maeneo yote haya mtu unaweza ukatoka. Unaweza ukatoka ukakaa zako nje ukavuta nyuradi zako, pengine ukikaa ndani, unajua masala ya ibada wakati mwingine ni siri baina ya mja na Mola wake. Huwezi ukakaa hapa, kuna watu pengine chozi likakutoka, kuna watu hawako hivyo, kila mmoja na moyo wake. Lakini atakapopata faragha akajitenga pahala usiku wa manane, basi anaweza akafanya mambo makubwa tu. Kwa hivyo maeneo yote haya ni yetu, tunaweza. Bwana alizungumza maneno mazuri tulipo kule, na mimi napenda niyanukuu kwamba tunaweza tukayatumia. Msikiti upo, lakini haya maeneo haya yote haya ni yetu, tunaweza tukayatumia. Basi ni hivyo tu. Na inshallah baada ya sala al-maghrib leo tutakuwa na semina ambayo zaidi sasa itagusia kuhusiana na siku ya kesho mwezi 9. Tutakumbushana, na kama kutakuwa kuna maswali tutaulizana hapa. Tutazungumzia mwezi 9 kesho. La, baina al-maghrib wal isha.
Wale wenzetu tutakuwa tuko nao.
Au tufanye baada ya isha.